Bwana ni mwema
wakati wote.
Basi wapendwa wa Bwana, tunapenda kuwakaribisha katika siku hii ya leo, siku njema sana, siku ambayo Bwana aliiweka kwa ajili ya kukutana na watoto wake, siku takatifu ya Sabato, siku ambayo Bwana ameiweka kuwa ishara, ishara ya kukutana na watu wake, ishara ya kati ya Mungu na watu wake, siku ambayo Bwana ameiweka kwa ajili ya kuwatakasa watu wa Mungu. Mnasemaje?
Amen.
Katika siku ya leo Bwana ametupatia nafasi ya kuwa na somo leo. Tumekuwa na siku kama 10 hivi kwa ndugu mtazamaji wa The Final Warning TV, hatukuwa na masomo hapo kutokana na changamoto mbalimbali pamoja na kuugua hapo, lakini Bwana ni mwema. Unapoona tunasimama hivi tukiwa na afya njema, ni hakika ya kwamba Bwana ametupigania. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, nipende kukukaribisha tena leo tunapoenda kuangalia somo makini sana kwa ajili ya kuendelea kuimarishana katika siku hizi za mwisho, tunapoenda kuangalia dalili za siku za mwisho, jumbe zitakazoendelea kutuamsha kusimama imara kwa ajili ya nyakati za taabu, jumbe ambazo zitaendelea kutuandaa kwa ajili ya kumlaki Bwana wetu Yesu Kristo ajapo mawinguni. Kumbuka ujumbe wetu mzuri ule unaosema utangazaji wa kuja kwa Kristo sasa unapaswa kuwa habari njema ya furaha kuu kama ulivyofanywa na malaika kwa wachungaji wa Bethlehemu. Wale wanaompenda Mwokozi kabisa hawawezi kuacha kutangaza tangazo ambalo linapatikana katika neno la Mungu kwamba yeye ambaye ni kiini cha matumaini yao ya uzima wa milele anakuja tena, sio kwa ajili ya kutukanwa au kudharauliwa na kukataliwa kama ilivyokuwa katika ujio wake wa mara ya kwanza, bali kwa mamlaka na utukufu kuwakomboa watu wake. Ni wale ambao hawampendi Mwokozi, ni wale ambao hawampendi Mwokozi ndiyo wanaotamani abakie huko mbali, na hautakuwepo ushahidi mwingine wa mwisho kuonesha ya kwamba makanisa yamejitenga kutoka kwa Mungu zaidi ya hasira na chuki na uadui vinavyoamshwa na huu ujumbe uliotumwa kutoka mbinguni. Unavyoona hasira na chuki vinaamshwa katika makanisa mengi wanaposikia ujumbe wa siku za mwisho, ujumbe ulionyooka, ni ushahidi tosha ya kwamba makanisa yamejitenga kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo wapendwa, kabla hatujaanza somo letu la siku ya leo, niwakaribishe tuombe, tumombe Bwana atuongoze katika safari hii. Karibu tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie juu mbinguni, Baba unayetupenda, asante kwa siku ya leo tena umetupatia fursa ya thamani kwa ajili ya kujifunza. Wana na binti zako tumekusanyika hapa, lakini na watoto wako wanatutazama kupitia njia ya mtandao. Tunakusihi sote ukatuongoze, tukabarikiwe, ukalainishe mioyo yetu kusikia ujumbe ambao utazungumza nasi katika siku ya leo. Zungumza nasi kwa upole na kwa uwazi, ili tukajiandae kwa ajili ya matukio yaliyo mbele yetu, tukaandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele na kumlaki Bwana wetu Mwokozi Yesu Kristo aliye karibu sana kuujia ulimwengu na kuwachukua watu wake. Tunaamini ya kwamba utakuwa pamoja nasi, utakuwa pamoja na msikilizaji. Tunaomba kupitia jina la Kristo Bwana wetu. Amina.
Amen.
Basi wapendwa, sitakupotezea muda wako leo. Kama umetumia pesa kununua bando kwa ajili ya kutafuta ujumbe, lakini ambao unakaa na kusikiliza mahali hapa, hatuna muda wa kupotezeana. Tunahitaji kufundishana ujumbe ambao utaendelea kutuimarisha. Somo letu la leo linasema wajumbe wa mbinguni waliotumwa kuipeleleza dunia. Leo tutaangalia somo hilo, wajumbe ambao wametumwa kutoka mbinguni kuipeleleza dunia, na tutaona ni majibu gani ambayo wameyarudisha na nini Mungu anakisema kwa wale wajumbe na ulimwengu wote leo. Katika kitabu cha Zakaria leo tutaenda kuona katika kitabu cha Zakaria.
Zakaria sura yake ya kwanza. Kitabu cha Zakaria sura yake ya kwanza ndipo tutakapoenda kuangalia sana hapo. Kitabu cha Zakaria sura ya kwanza na mstari wake wa 7, neno la Mungu linasema, siku ya 24 mwezi wa 11, yaani mwezi uitwao Shebat, katika mwaka wa pili wa Dario, neno la Bwana lilimjia Zakaria mwana wa Berakia mwana wa Ido nabii kusema, naliona wakati wa usiku, na tazama, mtu amempanda farasi mwekundu, akisimama kati ya miadasi iliyokuwa mahali penye uvuli, na nyuma yake walikuwepo farasi wengine wekundu na wa rangi ya kijivu kijivu na weupe. Ndipo nikasema, ee Bwana wangu, ni nini hawa? Basi yule malaika alisema nami akaniambia, nitakuonyesha ni nini hawa. Fungu la 11. Nao akamjibu yule malaika wa Bwana aliyesimama kati ya miadasi, wakasema, tumekwenda huko na huko duniani, na tazama, dunia yote inatulia, nayo inastarehe. Katika kitabu cha Zakaria neno la Mungu linatuonyesha wajumbe ambao walisimama kumkabili Zakaria katika maono anaonyeshwa. Ndipo akauliza, hawa ni nani? Yule malaika aliyekuwa akimuonesha akamwambia, nitakuonyesha hawa ni akina nani. Lakini fungu la 11 wanakuja kumwambia hawa wameenda kuzunguka zunguka wapi? Duniani. Sasa mpendwa, tunaishia hapo breki, tunaenda kuangalia kwa nini Mungu aliandika hii ujumbe na nini tunakipata katika siku hizi za mwisho. Kumbuka katika kipindi kile Kristo alipokaribia kuzaliwa ulimwenguni, wapelelezi walitumwa kwenda katika miji ya Yerusalemu. Unakumbuka wapelelezi walikwenda katika mji ya Yerusalemu. Lakini kumbuka Mungu alipotaka kuiangamiza Sodoma, wapelelezi walitumwa kwenda Sodoma. Lakini kumbuka Mungu alipotaka kuiangamiza Yeriko, wapelelezi walitumwa kwenda kuangalia. Lakini kumbuka Musa wakati anakaribia kwenda kuirithi nchi ya ahadi, wapelelezi walitumwa kwenda kuangalia ile nchi tunayotaka kuingia inafananaje na ipoje, na tunaokwenda kukabiliana nao ni watu wa namna gani. Kwa hiyo Mungu huwa anatumia njia hiyo kwa wakati unapokaribia kufikia ukingoni. Tunapoenda kuangalia kwenye kitabu cha Mwanzo, tunaangalia tu kidogo kwenye kitabu cha Mwanzo kuona wakati Sodoma inakaribia kuangamizwa. Mwanzo sura yake ya 19. Mwanzo sura ya 19, tunaenda katika kitabu cha Mwanzo sura ya 19. Tuone neno la Bwana linasema maneno gani katika siku ya leo. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 19. Neno la Mungu linasema hivi, mstari wa kwanza. Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi. Kwenye Mwanzo 19, ukiwa na muda utaisoma sura yote. Somo halitalenga sana huku. Kwa hiyo tukianza huku huenda tusielewe somo ambalo tumeanza kujifunza, wajumbe wa mbinguni waliotumwa kuipeleleza dunia. Kwa hiyo kwenye Mwanzo 19 Mungu alituma wajumbe wakati Sodoma ilipojaa maovu, Sodoma ilipofikia inakaribia kujaza kikombe chake cha maovu, Mungu alituma wajumbe kwenda kuwapeleleza wale watu ambao wanaishi ndani ya huo mji, wana taswira gani hao watu, wamefikia kiwango gani cha uovu. Nasikiliza mpendwa, wakati Yesu alipozaliwa ulimwenguni, Mungu aliwatuma wajumbe wake kwenda kuangalia Wayahudi wale ambao ulimwengu wote umejiandaje kumpokea mkombozi, umejiandaje kumpokea Masihi, umejiandaje kumpokea yeye ambaye ni tumaini la ulimwengu wote. Wamejiandaaje? Mungu aliwatuma wajumbe, na tutaona kama ilivyokuwa kwenye Mwanzo kule kuja kwake kwa Kristo mara ya kwanza, wale wajumbe walikuja na taarifa gani? Kitabu kile cha Pambano Kuu, tunasoma katika kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 265. Twende pamoja msikilizaji na mtazamaji wangu, kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 266. Sikiliza neno la Mungu linaposema 65.
Inasema hivi, wakati wa kuja kwa Kristo mara ya kwanza, makuhani na waandishi wa mji mtakatifu ambao walikabidhiwa maagizo ya Mungu wangeweza kuwa wamezitambua dalili za nyakati na kutangaza kuja kwa Masihi aliyeahidiwa. Unabii wa Mika ulionyesha mahali pa kuzaliwa kwake. Danieli alitaja wakati wa kuja kwake. Mungu alikabidhi nabii hizi kwa viongozi wa Kiyahudi. Walikuwa hawana udhuru wa kutokujua na kutangazia watu kwamba kuja kwa Masihi kulikuwa kumekaribia. Ujinga wao ulikuwa ni matokeo ya kupuuzia uovu. Wayahudi walikuwa wakijenga minara ya manabii wa Mungu aliowaua, wakati kwa maridhiano yao na wakuu wa dunia wamezama katika tamaa zao za kugombania vyeo na madaraka kwa wanadamu. Walipoteza heshima ya kimbingu iliyotolewa kwao na mfalme wa mbinguni. Wayahudi ambao walikabidhiwa, tunaambiwa kwamba walikabidhiwa maagizo ya Mungu. Mungu aliyaangalia wakati wa kuja kwa Kristo mara ya kwanza, lakini walionekana hawakujua. Mika alitabiri kwamba Kristo atazaliwa wapi? Bethlehemu ya Uyahudi, Mika 5 mstari wa 2. Lakini Danieli alitaja miaka itakayopointi kabisa kazi ya Mwokozi kwenye Danieli sura ya 9. Alionyesha kwamba wakati wa Masihi kuzaliwa ni mwaka upi, wakati wa Masihi kusulubishwa ni mwaka upi. Lakini haya yote waliyafungia na Kristo alipozaliwa hawakuelewa. Sikiliza mjumbe wa Mungu anavyoendelea kusema. Malaika alizuru nchi kuona ambao wanajiandaa kumlaki Yesu, lakini hakuweza kuona ishara yoyote ya matazamio. Hakusikia sauti yoyote ya sifa na shangwe kuonesha kwamba wakati wa kuja Masihi umefika. Malaika alizunguka zunguka kwa muda juu ya mji mteule na hekalu, mahali ambapo uwepo wa uungu umedhihirishwa kwa vizazi vingi. Lakini hata hapa kulikuwa na kutokujali kule kule. Makuhani katika majivuno na kiburi chao wanatoa dhabihu najisi ndani ya hekalu. Mafarisayo kwa sauti kuu wanawahubiri watu au wakifanya maombi ya majivuno kwenye pembe za njia, katika ikulu za wafalme, katika mikutano ya wanafalsafa, katika shule za marabi. Wote kwa pamoja hawakujali ukweli wa ajabu ambao ulijaza mbingu yote kwa shangwe na sifa kwamba mkombozi wa wanadamu karibu aonekane juu ya nchi. Kwa hiyo tunaona wakati Kristo alipozaliwa mara ya kwanza, wakati Kristo alipokuja kama Masihi, Wayahudi waliokabidhiwa kweli za neno la Mungu, Wayahudi waliokabidhiwa maagizo ya Mungu, malaika alipozuru, alipotembelea kuja kuangalia, je, wamejiandaaje? Furaha gani wanayo? Furaha gani wameibeba kwamba Kristo anazaliwa, Masihi anazaliwa, atakayewakomboa watu wake kutoka kwenye dhambi zao. Wamejiandaaje? Lakini alikuta wengi hawajali. Makuhani wanaendelea kutoa dhabihu, hawakuwa tena wanatoa kafara, bali walikuwa wanachinja tu ng'ombe na kondoo, wakawa ni wauaji wa ng'ombe tu, hawakuwa wanatoa dhabihu ambayo ilikuwa inahitajika, kwa sababu yeye ambaye alilengwa kuwa ni dhabihu hiyo hasa alizaliwa, hawakumjali. Sikiliza mjumbe wa Mungu anaendelea ukurasa wake wa 266. Anasema hivi: hakuna ushahidi wowote kuwa Kristo anatarajiwa na hakuna maandalizi yoyote kwa ajili ya mfalme wa uzima. Kwa mshangao mjumbe wa mbinguni, kwa mshangao mjumbe wa mbinguni karibu arudi mbinguni na habari za aibu. Ndipo anagundua kundi la wachungaji wanaolinda makundi yao ya kondoo na mbuzi usiku, na kadiri wanavyoona mbingu zimejazwa na nyota, wanatambua unabii wa kuja kwa Masihi duniani na kutamani kwa shauku kuu ujio wa mkombozi wa ulimwengu. Hapa ndipo kuna kundi linaloandaliwa kupokea ujumbe wa mbinguni, na kwa ghafla malaika wa Bwana anatokea Akitangaza habari njema ya furaha kuu. Sikiliza, nimenukuu nukuu ya mwanzo pale, sikukutajia inatoka wapi. Inatoka katika kitabu cha Pambano Kuu, kurasa wake wa 286. Narudia sentensi aliyosoma hapa, anasema hivi. Anasema kwamba na kwa ghafla malaika wa Bwana anatokea akitangaza habari njema za furaha kuu. Kumbe kuja kwa Kristo mara ya kwanza kulikuwa pia ni habari njema ya furaha kuu kwa Wayahudi waliokuwa chini ya utumwa wa dhambi, lakini chini ya utumwa wa Rumi. Na neno la Mungu linatuambia na sasa kutangazaji wa kuja kwa Kristo mara ya pili unapaswa kuwa habari njema ya furaha kuu kwa wale ambao wanampenda Mwokozi, lakini ambao hawampendi hawatamani kusikia habari kwamba Kristo anakuja, Kristo yu mlangoni, Kristo anakaribia kuja. Tutaona wajumbe hawa waliotumwa wameona nini katika ulimwengu, kwa sababu neno la Mungu limesema kwamba wamezunguka huko na huko duniani, wameona kitu gani na nini tunaambiwa sisi tukifanye leo katika siku za mwisho. Sikiliza, mjumbe wa Mungu anaendelea kusema, utukufu wa mbinguni unafurika kwenye tambarare yote, kundi la malaika wasio na idadi linadhihirishwa, na kana kwamba furaha ilikuwa kubwa mno kiasi cha kutoweza kuletwa na mjumbe mmoja kutoka mbinguni. Kundi kubwa mno la sauti linaunguruma katika wimbo ambao mataifa yote ya waliookolewa wataimba. Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu waliowaridhia. Kwa hiyo tunaoneshwa kwamba jinsi gani Kristo alipokuwa anakuja mara ya kwanza, katika ujio wake wa mara ya kwanza, wale ambao walikuwa wanatazamiwa kwamba wangempokea kwa heshima, waliokuwa wanatazamiwa kwamba habari hizi zingewafurahisha mno, wakuu wa makuhani, Mafarisayo, waliokuwa wakati ule, Wayahudi wa wakati ule, waliendelea kupuuzia, walipuuzia hizi dalili za kutoku, na matokeo yake hawakupenda hata zile habari. Wajumbe waliotumwa kutoka mbinguni kwenda kuwaangalia Wayahudi wamejiandaaje kumpokea Masihi, wamejiandaaje kumfurahia mkombozi wao ambaye Mika alitabiri hatazaliwa Bethlehemu ya Uyahudi, ambaye Danieli alitabiri kwamba ni Masihi mpakwa mafuta, ambaye manabii walitabiri, Isaya alitabiri. Walijiandaje kumpokea huyu mkombozi ambaye tangu kipindi kile nabii mpotofu Balaam kwa kuongozwa na Mungu alitabiri kwamba nyota atatokea, na wamejiandaje Wayahudi kumpokea? Lakini mjumbe hawa mbinguni walikuta Wayahudi wakiendelea kutoa dhabihu najisi, hawakujali kwamba Mwokozi amezaliwa, walikuwa hawajui kabisa. Na mjumbe wa mbinguni, neno la Mungu linasema bado kidogo arudi na habari na taarifa ya huzuni mbinguni kwamba dunia nzima wamestarehe, dunia nzima imetulia. Na hiyo kauli ni kwa ajili ya kwetu sisi. Nimeitumia hapo kwa kuonesha hata kipindi kile ilikuwa hivyo kwenye kitabu hicho tulichosoma cha Zakaria. Maana wale wajumbe walisema tumekwenda huko na huko duniani na tazama dunia imetulia, dunia imestarehe. Tutaona jibu la Mungu kwa utuliaji huo wa dunia na kustarehe, nini kinakuja mbele, alafu watu wamestarehe. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Wayahudi kama ilivyokuwa kwenye ujio wake wa mara ya kwanza. Sikiliza kitabu hicho hicho cha Pambano Kuu kinaendelea kusema maneno yafuatayo, ili tunaendelea kujenga msingi ili tukaelewe vizuri mbele ya safari. Kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wake wa 285, ninasoma kurasa za Kiswahili za kitabu cha aina hii 85, ukurasa wa Kiswahili, anasema hivi: Kristo anasema kwamba kutaendelea kutokuamini, kuwepo kutokuamini kule kule kuhusiana na kuja kwake mara ya pili, kama vile watu wa siku za Nuhu hawasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Wakati watu wanaojidai kuwa watu wa Mungu wanapojiunga na ulimwengu, wakiishi kama ulimwengu wanavyoishi na kujiunga nao katika anasa zilizokatazwa, wakati anasa za ulimwengu zinapokuwa anasa za kanisa, wakati kengele za ndoa zinapolia, na wote wakitarajia mbeleni miaka ya mafanikio ya ulimwengu, na wote wakitarajia mbeleni miaka ya mafanikio ya kiulimwengu, ndipo kwa ghafla kama radi wakavyo kutoka mbinguni, njozi zao angavyo na matumaini yao potofu vitafikia mwisho. Kwa hiyo tunaoneshwa pia kwa ujio wa mara ya pili wa Kristo, ulimwengu utakuwa na hali ya kutokuamini. Yaani ni moja ya dalili unapoona watu wengi hawaamini kwamba Kristo anakuja, Kristo yu mlangoni, ni dalili tosha ya kwamba ni ukweli kwamba Kristo anakaribia. Hata Wayahudi mpaka Kristo mwenyewe Mwokozi amezaliwa walikuwa bado hawajui. Kwa sababu gani walikuwa hawajui? Kwenye neno la Mungu kuna neno hapa linatuonesha ili tufumbe vinywa vya wale scoffers, wafanyadhihaka, wale ambao Mtume Petro kwenye Petro wa pili sura ya 3 amesema kwamba wafanyadhihaka watakuja siku za mwisho wakisema, iko wapi ahadi ya kuja kwake? Mbona tangu enzi za baba zetu mambo yanakaa hivyo hivyo? Mbona imetulia tu? Mbona hakuna alama ya mnyama? Mbona mnatabiri tu mambo SG mitandao nini? Mbona hamna? Wafanyadhihaka wa siku za mwisho, ili kuendelea kuwata wale watakaoendelea kudhihaki kwa kufuata tamaa zao wenyewe. Sikiliza neno la Mungu linasema hivi, 266 tu kitabu hicho cha Pambano Kuu. Kwa nini Wayahudi walishindwa kuelewa kwamba Kristo amezaliwa katika kipindi kile? Sikiliza mjumbe wa Mungu anavyosema. Walinzi juu ya kuta za Sayuni wangekuwa wa kwanza kupata habari za kuja kwa Mwokozi na wa kwanza kuinua sauti zao kumtangaza kuwa yu karibu, wa kwanza kuyaona, wa kwanza kuonya watu ili wajitayarishe kwa ajili ya kuja kwake. Walinzi juu ya kuta za Sayuni. Hapo anaeleza habari za wale Wayahudi. Anasema lakini walikuwa wanastarehe. Oh, kumbe hata kipindi cha Waisraeli, kipindi cha Wayahudi na wenyewe walikuwa wanastarehe, walikuwa wanatulia, walikuwa wamekaa juu wanalinda, wamestarehe, wanakunywa pombe, wameshika bunduki, wanastarehe kwenye lindo. Walinzi juu ya kuta za Sayuni wanastarehe, majambazi wanaingia mpaka wanawakamata na wao wenyewe. Mlinzi anakamatwa na jambazi, anastarehe. Sikiliza, wakiona amani na usalama, wakiona amani na usalama. Halafu wakati watu walikuwa wamesinzia katika dhambi zao. Ndiyo maana kilio cha Mungu katika kitabu cha Yeremia 8:11 anasema, kwa maana wameiponya jeraha ya binti ya watu wangu kwa juujuu tu, wakisema amani, amani, wala hakuna amani. Na Wayahudi walikuwa wakilia amani, wakilia usalama, lakini watu walikuwa wakiendelea kusinzia kwenye majeraha na vidonda vya dhambi, walikuwa wanaendelea kufa, wao wanaendelea kulia amani. Sikia, Yesu aliona kanisa lake likiwa kama mtini usiozaa, umefunikwa na majani tele, lakini ukiwa hauna tunda la thamani. Wayahudi walikuwa wana sifa, tuna majumba, tuna hekalu lililojengwa kwa malumalu, tuna hekalu ambalo ni kubwa kuliko. Walikuwa wakijisifia kwa mapambo ya nje, lakini hawakuwa na tunda la thamani. Yesu alisema maneno haya kwenye kitabu cha Mathayo 5:16 kwamba vivyo hivyo nuru yenu na iangaze kwa watu wangapi? Wote wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Mungu wenu, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Walikuwa hawana matendo ambayo yanamtukuza Mungu, walikuwa wanajisifia. Tutaona hapa walikuwa wanajisifia kwa nini? Walikuwa ni kama mti limefunikwa majani, limefunikwa majani mazuri, lakini halina matunda. Ndivyo Wayahudi, kanisa la Wayahudi lilivyokuwa. Na leo kanisa la Wayahudi pasipo kuzunguka ni kanisa ambalo wamekabidhiwa maagizo ya Mungu. Ni kundi gani leo limekabidhiwa maagizo ya Mungu? Kanisa la Waadventista wa Sabato ndilo ambalo Mungu amewakabidhi ukweli wa thamani, ukweli utakaowaokoa watu, ukweli utakaowaandaa watu wajitayarishe kwa ajili ya kuja kwa Kristo mara ya pili. Wamewekwa kama walinzi juu ya kuta za Sayuni, lakini na wenyewe wanafanyaje? Wanastarehe.
Mambo yanaenda tu kwa kustarehe, na alichokifanya kwa kipindi kile cha kuja kwake mara ya kwanza atakifanya pia kwenye kuja kwake mara ya pili. Kwa kuwa Wayahudi hakuwa tayari, alienda kuchukua wachungaji wa Bethlehemu, ndio walioona dalili. Sikia, kulikuwa na kujivunia kushika mapokeo ya dini. Walikuwa wakijivunia, oh, tuna majumba, tuna makanisa makubwa, tuna shule nyingi, tuna vyuo vikubwa, sisi tunatoa zaka nyingi tu. Walikuwa na majivuno ya nje, muonekano tu wa nje. Sikia, wakati roho ya unyenyekevu wa kweli, majuto na imani ambayo ndiyo ya pekee ingerejesha huduma inayokubaliwa na Mungu ilikosekana. Hakukuwa na unyenyekevu, kulikuwa na kiburi. Kitabu cha Maandiko ya Awali ukurasa wa 120, neno la Mungu linasema hivi: niliona watu wa Mungu wakiwa katika viwanja vya maburudisho. Viwanja vya maburudisho. Niliona watu wa Mungu wakiwa katika viwanja vya maburudisho, na kwamba baadhi walipoteza karibu ufahamu wote kwa muda mfupi na uwezo wa roho. Kiburi kimeinuka miongoni mwa watunza Sabato. Unahisi nazungumza na nani? Kiburi kimeinuka miongoni mwa watunza Sabato, kiburi cha mavazi na kiburi cha muonekano. Malaika alisema watunza Sabato wanapaswa kuifia nafsi, kufia kiburi na kupenda sifa. Ukweli uokoao lazima utolewe kwa watu wanaoanguka dhambini. Kitabu hiko cha Maandiko ya Awali ukurasa wa 120. Sikiliza, kulikuwa na kujivunia kushika mapokeo wakati roho ya ulimwengu inakosekana katika kipindi kile cha mwanzo. Na watunza Sabato leo kuna hali hiyo ya kujisifu, kiburi, wachungaji viburi, maaskofu viburi vya kujisifu tu. Sisi ni wakubwa, hatutaki kunyoshewa vidole, hatutaki kukosolewa. Hivyo ndo viburi walivyokuwa navyo Wayahudi wa kipindi kile, wakuu wa makuhani. Na leo viburi hivyo vinaonekana ndani ya miongoni mwa watunza Sabato, na mjumbe wa Mungu anaweka wazi kwamba baadhi walipoteza karibu ufahamu wote na kwa muda mfupi na uwezo wa roho. Sikia, mjumbe anasema kwamba watunza Sabato wanapaswa kuifia nafsi, kufia kiburi na kupenda sifa, kupenda anasa. Nini kitakachowasaidia kuamka kutoka huko kwenye nini? Ukweli, ukweli uokoao. Neno la Mungu linaendelea kusema hivi: badala ya nehema za matunda ya Roho walidhihirisha kiburi, mapokeo, majivuno, ubinafsi na ukandamizaji. Leo mapokeo yapo hata ndani ya kanisa, mapokeo ya hadisi hadisi. Leo ndani ya wachungaji ujumbe wa kuandaa watu wajiandae, lakini watu wanakaa na kuchekesha na kufurahisha, watu wanaendelea kustarehe. Na sikiliza mpendwa, kuja kwa Kristo mara ya kwanza Wayahudi hawakujua. Kuja kwa Kristo mara ya pili, Wayahudi wa leo pia kundi ambalo Mungu amelikabidhi maagizo yake leo, wengi hawatajua. Kwa sababu gani? Kanisa hasi lilifumba macho yake lisione dalili za nyakati. Hapo ndipo ambapo tunaona, sikiliza, kanisa linafumba macho, halioni dalili za nyakati, signs of the times, matukio ya siku za mwisho. Kitabu cha Mathayo 24, Yesu alieleza yote ambayo matukio yatakayotokea kuonesha kwamba mwisho umekaribia, lakini kanisa linafumba macho, linasema hayo ni ya kawaida, yalikuwepo tangu zamani, kama wanavyosema wale wafanyadhiaka ambao wengine wanasikiliza ujumbe wanatafuta sehemu ya kudhihaki. Nasikiliza mpendwa, ukweli uokoao utakaposikiliza hutapata sehemu ya kudhihaki. Nini kitadhihirika? Ni chuki ndani yako. Kwa sababu gani? Wayahudi walipopelekewa habari sasa kwamba Kristo amezaliwa, jamani, mbona mjiandai? Mbona hamuoni kwamba Kristo anakuja? Kristo mbona anakuja, nyinyi hamjiandai? Sikia, mjumbe wa Mungu anasema kwenye kitabu hiki kinaitwa Tumaini la Vizazi Vyote. Angalia watu hawa Wayahudi wa kipindi kile walivyokuwa. Ukurasa wake wa 38, ukurasa wake wa 38 wa kitabu hiki kinaitwa Tumaini la Vizazi Vyote, The Desire of Ages. Sikia, Sasa wanafika katika nchi ya Israeli, wale mamajusi wa mashariki, the wise men of the east, wale ambao malaika waliwakuta wana shauku ya kumpokea Masihi aliyezaliwa, wa kuiona nyota, wa kuiona tu nyota. Waliongozwa hata kusoma magombo ya Kiebrania, lakini wale wenyewe waliokabidhiwa hayo magombo hawaelewi. Ndio kinachotokea leo. Watu wa nje, makanisa mengi yanasoma vitabu vya Waadventista wa Sabato, Tumaini la Vizazi Vyote, Pambano Kuu, wanasoma vitabu na kuona dalili na kufanya matengenezo, lakini wao wenyewe wamejaza mamitabu kwenye maktaba na machapishaji, kana kwamba ndio kujisifu. Tuna vitabu vyetu vinatumiwa na profesa, vitabu kulikuwa na kujisifu huko huko kipindi kile, lakini hakutaokoa mtu. Kitakachookoa ni roho ya unyenyekevu katika kipindi hiki. Sikia wajumbe hawa walipofika sasa nchi ya Israeli, baada ya kuifuata ile nyota, kuifuatilia kwamba ipo wapi tukamfuatilie huyu Masihi ili tumsujudie. Walifika Israeli ili kuwauliza wale ambao wamekabidhiwa sasa maagizo ya Mungu, wao wana furaha gani? Ona mategemeo yao ilikuwa nini na nini walikikuta. Anasema, na wako wanashuka mlima wa Mizeituni, Yerusalemu ikiwa machoni pao, na tazama nyota ile ambayo imewaongoza katika njia yote ya kuchosha inatulia juu ya usawa wa hekalu. Na baada ya kitambo inatoweka wasiione. Kwa hatua zenye hamu wanasonga mbele kwa ujasiri, wakitarajia kwamba kuzaliwa kwa Masihi ni mzigo wa furaha kwa kila lugha. Unaona matarajio ya hao mamajusi yalikuwa. Sikia anaendelea kusema, lakini matarajio yao ni kazi bure. Wanapoingia katika mji mtakatifu, wanakwenda hekaluni, kwa mshangao wanakuta hakuna mtu yeyote anayeonekana kujua lolote kuhusu mfalme aliyezaliwa. Maswali yao hayavuti mwitikio wowote wa furaha kwa watu, bali wanaona mwitikio wa kupigwa butwa na hofu ambayo imechanganyikana na chuki. Unaona hata Wayahudi walipoambiwa kwamba jamani Kristo amezaliwa, walichukia, na ndipo kinachotokea leo. Mungu anawaita hata watu wanao ambao kanisa ambalo jamii inawaona ni wapagani, watu wa kawaida kabisa, kuja kuambia jamani, matukio haya, hizi dalili ni za nyakati kwamba Kristo yu mlangoni. Wanawachukia na kuwafukuza. Wengi sana wanatokea leo mpaka wanashangaa, ninyi ni wachungaji wa namna gani? Mungu anatuambia leo tujiweke tayari kwa ajili ya kumpokea Kristo ambaye yu karibu mlangoni. Wajumbe ambao wametumwa kutoka mbinguni kwenye kitabu ambacho tumesoma cha Zakaria sura ile ya kwanza, anasema kwamba tumekwenda kuzunguka huko na huko duniani. Sikia, wameona nini? Wanasema tumezunguka duniani, tumekuta habari za vita, tumekuta mafuriko, tumekuta kila namna mafuriko yanayosomba mpaka magari, mafuriko kila mataifa. Tumezunguka, tumekuta na magonjwa ya korona na magonjwa ya mengi ambayo Kristo alisema kabisa kwamba yatatokea kabla ya kuja ulimwenguni. Tumezunguka, tumekuta mmomonyoko wa maadili, ushoga ukienea ulimwenguni kote, tena ukihamasishwa na viongozi wale wanaojiita ni watakatifu. Tumezunguka, tumekutana na kufuru ya wanadamu kujiweka ni waumbaji. Leo tunaona kabisa maroboti yanaumbwa, yanatengenezwa, hayaumbwi, yanatengenezwa na mashetani. Kuna kuwekwa maroboti, watu wanazini nayo. Wajumbe wa mbinguni wametumwa, hayo yote wanayaona. Wanasema tumeona hata robot Eunice Tanzania wameliona, wamekuta dalili nyingi za nyakati, lakini cha ajabu wanasema dunia yote inatulia, dunia inastarehe, kanisa limetulia, limelala kabisa, hakuna mwitikio wowote kwamba ujumbe huu unakaribia, hakuna mwitikio kuonesha kwamba wako tayari kumpokea Kristo kuja mara ya pili. Kwa hiyo wajumbe ambao Bwana amewatuma wanakuja wanaonesha taarifa ya huzuni kwamba dunia imestarehe, ingawa Kristo anakaribia kuja.
Ulimwengu umestarehe wakati matukio ya kutisha yako mbele yetu, chapa ya mnyama iko mbele yetu, lakini watu wanaonekana kuto kujali la tu dunia. Wajumbe wanaendelea kutoa taarifa kwamba tumekuta mpaka na matatizo ya kimtandao yanaendelea kutikisa, na watu wanaendelea kusema huo ni uongo, mlikuwa mnazungumza tu wale wafanya dhiaka kwamba mitandao itafungwa, haitafungwa, lakini watu wanaendelea kulala. Wajumbe hawa wa mbinguni watageuka na kuwafuata wale ambao wanayo shauku ya kumpokea Kristo mara ya pili. Sikiliza kwenye kitabu kile cha Zakaria, tunaendelea kusoma mstari ule unaofuata. Twende pale kitabu cha Zakaria ili twende pamoja katika kitabu cha Zakaria fungu lake lile la 12, tulishia fungu la 11, 11. Fungu la 12 linasema, ndipo yule malaika wa Bwana akajibu akasema, E Bwana wa majeshi, hata lini utakataa kuurehemu Yerusalemu na miji ya Yuda uliyekasirikia miaka hii 70? Ndipo mjumbe akaanza kuwaombea rehema kwa Mungu, na hata leo malaika wanaomba rehema mno. Ndiyo maana Mungu anaendelea hata kutuliza baadhi ya majanga ambayo yanakaribia kutokea, ni kwa sababu ya wajumbe wa Mungu kuendelea kulia na kuendelea kuomboleza mbele za Mungu, kusema waachilie wenye dhambi, waachilie muda kitambo kidogo, niendelee kuwavuta waje kwangu. Lakini tulijifunza siku fulani kwamba neema hii ina mipaka. Kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa ule wa 440 na 442 inasema rehema hii ina mipaka. 441, rehema ina mipaka ambayo watu leo wanaichezea, na wajumbe ambao Bwana amewatuma watakaporudisha taarifa kwamba ulimwengu wote tumeumaliza. Sikiliza taarifa ya Mungu anaposema wakati dunia imestarehe kwa namna hiyo. Sikiliza jibu la Mungu linachosema. Unajua, tunajifunza mara nyingi kwamba tunakwenda kwenye jaribu zito la kutokusujudia sanamu ya mnyama na kutokupokea chapa ya mnyama, na wale ambao wataipokea hivyo vitu watapatwa na mapigo 7 ya mwisho, na wengi wanahisi ni utani kwamba hayo mapigo hayapo. Sikiliza Ayubu 38, kitabu cha Ayubu 38, Mungu anajibu maneno haya kwa yule ambaye anahisi hakuna mapigo, hakuna hiyo adhabu kwa waovu watakaokataa neema ya Kristo, watakaopuuzia kufanya maandalizi kwa ajili ya kujiandaa kwenye tukio la mwisho, kwa watakaoendelea kustarehe kama Wayahudi ndipo ambao waliangamizwa. Unakumbuka kwenye maangamizo ya Yerusalemu. Sikia kwenye kitabu cha Ayubu, 38 mstari wake wa 22 na 23. Neno la Mungu linasema, je, umeziangalia ghala za theluji au umeziona ghala za mvua ya mawe nilizoziweka akiba kwa wakati wa misiba, kwa siku ya mapigano ya vita? Mungu anamwambia umeziona. Kumbe hata pigo tena hilo ni pigo la saba la mvua ya mawe. Mungu alishaandaa ghala muda. Na leo kazi ya wajumbe wa Mungu ni kitu gani? Tunahitaji kufanya nini kwa watu wa Mungu leo? Kitabu hiki cha Pambano Kuu ukurasa wa 594, 594, kurasa zile za Kiingereza The Great Controversy 594. Sikiliza Mungu anachoagiza wajumbe wa Mungu kwa wakati huu. Wajumbe wa Mungu wanapaswa kufanya kitu hichi. Kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wake wa 493 Kiswahili anasema hivi: wakati Mungu anapowatumia wanadamu maonyo muhimu sana yanayoelezwa kuwa yanatangazwa na malaika watakatifu wanaoruka katika mbingu, humtaka kila mtu aliyepewa nguvu za akili kujali ujumbe. Hukumu za kutisha zinazokataza kumwabudu mnyama na sanamu yake zinapaswa kuwafanya watu wote kujifunza unabii kwa bidii na kwa makini ili kujua chapa ya mnyama ni nini na jinsi wanavyoweza kuiepuka kuipokea. Lakini umati mkubwa wa watu unageuzia mbali masikio yao ili wasiusikie ukweli, na wanageukia hadithi za uongo zilizobuniwa. Utakuja Mtume Paulo Akiangalia katika hadi siku za mwisho, alisema utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima. Wakati huo umeshafika sasa. Watu wengi sana hawautaki ukweli wa Biblia kwa sababu unazuia tamaa za dhambi na moyo wa kuupenda ukweli na moyo wa kuupenda kwa sababu unazuia tamaa ya dhambi na moyo wa kuupenda ulimwengu, na shetani anatoa madanganyo ambayo anayapenda. Neno la Mungu linatuonyesha kwamba wajumbe wa Mungu tunapaswa kuueleza watu kwa uwazi. Chapa ya mnyama ni nini? Mnyama ni nani? Mnyama ni nani? Lakini pia sanamu ya mnyama ni kitu gani? Lakini unaona leo katika Yerusalemu ya leo, Uyahudi wa leo, mikutano inatolewa ya Injili, ujumbe hizo hazitolewi. Kunakuwa na vichekesho. Hata sasa hivi wewe fuatilia tu, net event inaendelea, ni jumbe gani zinatolewa? Ujumbe gani unausikia? Je, ushai kusikia jumbe zinazoendelea kuambiwa kwamba Kristo amezaliwa? Matukio, dalili za nyakati, ushai kuonesha kwamba korona ni dalili za nyakati, kwamba watu ulimwenguni sasa hivi matukio yanaendelea kutokea ambayo ni ya kutisha. Umesikia wanazungumza mikutano inawekwa, lakini kinachofundishwa humo ni kitu gani? Sikiliza kitabu cha maandiko ya awali. Mjumbe wa Mungu anasema nini leo? Mungu aliweka wazi mambo mengi sana, aliyafunua. Ni sisi tu ambao hatuyatilii maanani. Wajumbe, sikiliza, walinzi katika kuta za Sayuni katika kipindi cha Wayahudi, neno la Mungu limetuambia kwamba wangekuwa wa kwanza kuona dalili, wangekuwa wa kwanza kuona hatari. Lakini nini kiliwafanya wasiwe wa kwanza? Walistarehe rindoni, walistarehe kwenye rindo, na mwizi alipokuja akawapiga mpaka walinzi, akawaua na walinzi wenyewe. Kwa hiyo ni na Isaya anasema kabisa walinzi waliowekwa kwenye kuta za Sayuni hata leo ni vipofu, ni mbwa bubu, ni wachoyo wanaopenda usingizi na kulala. Kwa hiyo ni hatari wapendwa. Sikia katika kitabu hichi cha maandiko ya awali ukurasa wake wa 226, neno la Mungu linaweka wazi wakati mikutano inatolewa na Sayuni ya leo najisifu, tunaweka mikutano ya Injili, tunaweka mikutano ya hadhara ya satellite, lakini ni kitu gani kinahubiriwa? Sikia, anasema wachungaji wanahubiri mambo laini ili kuwapendeza wale wenye mioyo ya asili isiyobadilika. Hawathubutu kumuhubiri Yesu na ukweli ukatao wa Biblia. Kwa maana kama wakifanya hivyo, hawa wenye mioyo isiyobadilika hawataendelea kuwa makanisani. Kumbuka kwenye kitabu hichi hichi ambacho nimekutajia ukurasa ule wa 120 ilisema ukweli uokoao lazima utolewe kwa watu wanaoanguka gizani. Watu wanaoanguka gizani wanapaswa kupelekewa ukweli ulio wazi, ukweli ambao utaweza kuwaokoa, sio mahubiri laini, mahubiri ya vichekesho, mahubiri ya yani hata mahubiri ambayo hayawezi kumfanya mtu mwenye dhambi akahisi hitaji la Kristo. Tunaishi katika ukingo kabisa wa kufungwa kwa historia ya ulimwengu, lakini walinzi kwenye kuta za Sayuni wengi wanalala. Wajumbe wa mbinguni wamekuja kushuhudia matukio ambayo yanaendelea kutokea ulimwenguni na kuonyesha kwamba jaribu zito kwa watu wa Mungu liko mbele yao. Jaribu la kutokusujudia sanamu ya mnyama liko karibu, lakini anaona hali ya kustarehe, hali ya kutulia, hali ya kutokujali matukio haya. Na kanisa la leo linafumba pia macho lisione dalili na kuwachukia wale wanaotoa ujumbe unaowaonyesha watu kwamba tunakaribia ukingoni. Leo wajumbe wa Mungu wanaona hatari kabisa kwamba miji inaenda kuangamizwa, na wanaona kabisa watu wanaendelea kustarehe kwenye miji. Sikiliza mpendwa, watu wa majumba Mungu wameendelea kuishi kuhubiri, tokeni mjini, tokeni mjini, tokeni mjini, tokeni mjini, na bado kidogo watu watazoea. Tumezoea kusikia hivyo bwana. Kipindi cha kuangamizwa kwa Yerusalemu pia ilikuwa hivyo hivyo, watu waliendelea kufurahia matukio ya kutisha. Alikuwa anaonyesha kabisa muda wa kutoka umefika, lakini watu hawakujali, na ndicho kinachotokea leo.
Mungu anatazama wanadamu kwa huzuni, anaangalia kwa huzuni kuona kabisa hawa watoto wasipofanya ima kujiandaa wataenda kuangamizwa. Sikiliza. Lakini kwa vile wengi wao ni matajiri. Sasa ni kwa nini wachungaji wanahubiri hizo jumbe laini? Mjumbe wa Mungu anafafanua hapa, anasema lakini kwa wengi wao ni matajiri, lazima waendelee kuwemo ingawa hawafai kuwemo kuliko vile shetani na malaika zake wanavyofaa. Hili ndilo shetani analolitaka. Dini ya Yesu inafanya kuonekana kupendeka na kuheshimiwa machoni pa walimwengu. Kwa hiyo mpendwa, tumeona kabisa kwamba Mungu anatutumia ujumbe wa kutuweka tayari kwenye siku hizi za mwisho, ujumbe ambao unatuandaa kwa matukio ambayo yako mbele yetu. Waadventista wa Sabato ambao leo wengi wakisikia ukweli ulio wazi wanachukia, wanawachukia hata wanaotoa ujumbe, pasipo kuelewa kwamba ni makusudi ya Mungu kuinua watu watakaosimama imara, kuwaonyesha watu njia ya kupita katika siku hizi za mwisho. Wengi wanatazama, mbona maaskofu hawaamini? Kumbuka kwenye kitabu kile cha Yohana 12 mstari wa 42, watu pia aliuliza, mbona hakuna makuhani wanaoamini? Mbona mafarisayo hawaamini? Mbona hawamuamini Yesu? Mbona hawamuamini? Na leo watu wanaposikia ujumbe wa kweli wanasema wachungaji wetu hawaamini. Mbona askofu haamini? Askofu kasema hivi, mbona wewe unasema hivi? Kwa hiyo leo kuna dini ya kusikia dini, askofu amesema, mchungaji amesema, badala ya Biblia imesema. Tusipotoka kwenye mnyororo huo tutanaswa na mtego. Wengi wanachukia ukweli ulio wazi, ukatao wa Biblia, na hii ni hatari. Nabii nitakuonyesha leo tunapoenda kumaliza ni kwa nini wengi hata wanachukia ujumbe wa namna hii, ujumbe wa ukatao wa Biblia, ujumbe wa wazi. Neno la Mungu liko wazi kabisa kuonyesha kwa nini wengi wanakataa ujumbe huu. Sikiliza, ni kwa sababu tupo katika kipindi cha pepeto. Unajua mpendwa, tupo kwenye kipindi cha mchujo, kipindi cha kuchujwa, cha kutikiswa, cha kupimwa, na wale ambao wataonekana wamepungua wataondolewa kwenye mstari. Sikiliza mpendwa, sio muda wa kucheza kabisa, sio muda wa kuendelea kupingana na Roho wa Mungu. Unasikiliza ujumbe, unaona kabisa huu ni ukweli, unatoka kwenye Biblia na roho ya unabii, lakini unashawishiwa kupinga. Mpendwa, hiyo ni kutafuta kuangamia. Kitabu kile cha Matukio ya Siku za Mwisho sura ya 12 kurasa wa 175 kwenye kurasa za Kiingereza, Matukio ya Siku za Mwisho. Mjumbe wa Mungu alituonesha habari ya kupepetwa, nini kitakachofanya kanisa linapepetwa, na tunaelekea mwisho kabisa wa pepeto. Mpendwa, mafundisho mengi ya uongo, mapotofu mengi Mungu anayaruhusu kuwapepeta watu ambao hawajasimama imara, kuwapepeta watu ambao hawajaeka nanga yao kwenye nguzo, kwenye mwamba imara ambao Wakorinto wa kwanza 10:4 inamtaja kwamba ni Kristo. Kwa hiyo tunaishi kwenye kipindi hiki, kipindi tunaona manabii wa uongo ni wengi. Leo hamna manabii wa uongo, wewe ni shahidi. Ama unataka Yesu alitabiri manabii gani? Tunaona manabii wanaouza chumvi, chumvi ya upako, mafuta ya upako, sijui leso za upako, sijui michanga ya upako. Manabii wanakusanya maelfu kuangamiza kwenye giza, lakini hatuelewi kwamba ni dalili za kuja kwa Kristo. Tunaona hizo zote ni na Mungu anaruhusu na cha kusikitisha ni kwamba wapo hata ndani ya Waadventista wanaendea manabii wa uongo, wakina Mwamposa, wakina Lusi nani Lusekelo, sijiki, manabii wengi. Wengine wanaenda kuomba msaada huko, kwenye maombi huko, kununua maji huko. Tunaishi kipindi hicho, wengi hawaoni kabisa kwamba ni dalili. Sikiliza mpendwa, umeshuhudia hata matukio ya kutisha leo, mafuriko kila nchi, Dubai mafuriko, China mafuriko, Tanzania mafuriko, Kenya mafuriko. Wewe uliwahi kuona lini? Ni dalili za kuja kwa Kristo mara ya pili. Kristo anakuja, Kristo yu mlangoni, na Mungu hatafanya njia nyingine ikiwa hizi ambazo anazifungua hatuzioni.
Matukio ya siku za mwisho inasema hivi: niliuliza maana ya pepeto lililokuwa nimeliona, na nikaoneshwa kuwa itasababishwa na ushuhuda dhahiri na wa moja kwa moja wa yule shahidi mwaminifu kwa Walaodikia. Huu utakuwa na matokeo yake katika moyo wa yule aupokeaye, na utamwongoza kuinua kanuni na kutangaza ukweli huu wa moja kwa moja. Wengine hawataupokea ushuhuda huu wa moja kwa moja, watainuka ili kuupinga, na jambo hili litasababisha pepeto. Ushuhuda wa moja kwa moja, the straightforward testimony kwa Laodikia, ushuhuda ulionyooka, ujumbe ambao umenyooka. Na ndio maana mjumbe wa Mungu anasema huu ndio utakaotenganisha. Unajua, ukiuleta ukweli kwenye uhalisia wake utajua tu huyu anaupenda au hauchukii, kwa sababu ukweli unafika ndani ya moyo. Jumbe laini zinaponya kwa juu juu tu. Ndio maana Mungu alisema watu wangu wamewaponya kwa juu juu tu, kwa sababu ya wachungaji wanalia amani. Amani tu, muda bado, tulieni, hayo mambo yatakuja, ila sio leo. Ni wachungaji ambao wametumwa na shetani kuangamiza watu. Sikia, anaendelea kusema hivi, wako wengine miongoni mwetu watakaofanya maungamo kama alivyofanya Akani, wakiwa wamechelewa sana hata wasiweze kujiokoa, hawapatani na mambo ya haki. Udharau ushuhuda huu usiopinda na unaogusa moyo, na watafurahi kuona kwamba kila mtu atoae maonyo amenyamazishwa. Sikiliza, kuna watu leo ndani ya kanisa wanafurahia hata mtu akifutwa kwenye magrupu. Unajua jumbe unatuma lakini zinafutwa, na huyo mtu akiondolewa watu wanafurahia, bora amelitoa, linatusumbua. Wanaliona kama ni lidude fulani, bora ameliondoa tu, linakera. Sikiliza wewe, endelea kuzungumza hivyo hivyo, utalia. Watu wanatamani hata wauawe, wao wanaponda kanisa, wanatukana viongozi, wanafanyaje? Leo viongozi wanaheshimiwa, wanatamani bora atukanwe Yesu kuliko kutukanwa kiongozi. Maisha ya namna hiyo na dini ya namna hiyo inapeleka watu kuangamia. Lazima ujumbe wa ukweli, lazima unafiki uondolewe. Leo kuna unafiki, kuna watu, Mungu barikiwe, Mungu akubariki, lakini ujumbe hakusikiliza na haupendi ujumbe wa namna hiyo. Sikiliza mpendwa, tunakwenda kwenye jaribu ambalo Testimonies for the Church Volume 6 ukurasa ule wa 136, neno la Mungu linasema watu wa Mungu watapimwa karibuni kwa majaribu makali sana, na sehemu kubwa ya wale wanaoonekana kwamba wamesimama ni wanafunzi waaminifu wa Kristo watathibitika kwamba ni vyuma bandia. Sikiliza, wakati neno la Mungu linapodharauliwa na sheria ya Kristo kutwezwa. Sikia mjumbe anavyoendelea kusema, wakati neno la Mungu linapodharauliwa na sheria ya Kristo kutwezwa, hapo ndipo juhudi zetu zingepaswa kuwa changamfu na ujasiri wetu na uthabiti wetu kuzidi kuimarika, kusimama kutetea haki na ukweli, wakati ambapo wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana, wakati ambapo mashujaa ni wangapi? Ni wachache. Hili ndilo litakuwa nini? Jaribu kwetu. Wakati huo ni lazima tukusanye joto kutoka kwenye ubaridi wa kina nani? Wa wengine, uhodari kutoka kwenye uwoga wao, na uaminifu kutoka kwenye nini? Uasi wao. Wakati watu wanastarehe, mjumbe wa Mungu, wewe usistarehe, usiendelee kutulia. Piga vita ambavyo Bwana amekukabidhi kwa ajili ya kuamsha watu wa Mungu. Tunahitajika kujiandaa. Watu wa Mungu, tunakwenda kwenye jaribu zito. Hatuhitaji kupindisha ujumbe hata kama unachukiwa. Na kwa nini unajua wengi wanachukia ujumbe? Sikia CD Counsels on Diet and Food ukurasa wake wa 47. Hii ndio sababu kubwa ambayo inafanya viongozi, wachungaji, hata waumini wengi wanachukia. Kuna sehemu shetani aliwaharibu sehemu fulani. Sikia mjumbe wa Mungu anavyosema kwenye kitabu cha Counsels on Diet and Food ukurasa wa 47, anasema hivi: wengine wanaendekeza tamaa mbaya ya chakula Ambayo hupingana na roho na ni kizuizi cha kudumu cha ukuaji wa kiroho. Anasema wao huwa na dhamiri inayowashitaki na ukweli ulionyooka unapozungumzwa, wao wako tayari kuudhika. Wanajihukumu wenyewe na wanahisi kuwa somo limechaguliwa kimakusudi kugusa madhaifu yao. Wanahuzunika na kujeruhiwa na kujiondoa wenyewe kutoka kwa mkusanyiko ya watakatifu. Wanaacha kukusanyika pamoja ili dhamiri zao zisisumbuliwe, na punde watapoteza hamu yao katika mikutano na upendo wao kwa ile kweli. Na isipokuwa wafanye matengenezo kabisa, watarudi nyuma na kuchukua msimamo wao pamoja na jeshi la waasi wanaosimama chini ya bendera nyeusi ya Shetani. Sikia, anasema hivi, ikiwa hao watasulubisha tamaa zao za mwili zinazopingana na roho, watatoka njiani ambapo mishale ya ukweli itapita kwao bila madhara. Lakini wakati wanapojiendekeza katika tamaa mbaya za chakula na hivyo kung'ang'ania sanamu zao, wanajiweka wenyewe kuwa alama ambapo mishale ya ukweli itawapiga, na ukweli unapozungumzwa ni lazima wajeruhiwe. Wengi kwa sababu ya kutozingatia mtindo wa ulaji mbaya, kutokusikiliza mashauri ya Mungu kwenye kula na kunywa. Ndio maana wanaposikia ujumbe wa shahidi mwaminifu ulionyooka, neno la Mungu linasema ni lazima wajeruhiwe. Mungu anatuhitaji. Kwa nini alisema tufanye matengenezo ya afya? Kwa nini alisema? Ni kwa sababu inaiandaa akili kupokea ujumbe wa kweli wa Mungu. Lakini kwa kuharibu huku, shetani aliongoza watu kuwaswaga kwenye kula ovyo, kunywa ovyo, na alijua kabisa wakila hivyo watakataa ujumbe wa kweli wa Mungu, na wakishakataa ujumbe wa kweli wa Mungu, wakati hatari inapokuja wao watastarehe, wao watatulia. Na wajumbe wa Mungu waliotumwa kutoka mbinguni walileta hiyo ripoti kwamba dunia imestarehe, dunia imetulia, hawajali ishara, hawajali dalili, hawajali kwamba Kristo anakaribia kurudi, hawajali kabisa kwamba Mwokozi wa ulimwengu, mkombozi wa ulimwengu, yeye ambaye ni tumaini la uzima wa milele kwa wafuasi wake, anakaribia kurudi. Ni kwa sababu ya kutokuzingatia mashauri ya Mungu anayoyatoa. Neno la Mungu tumejifunza kwamba Kristo yu karibu. Kristo anakaribia kuja. Kristo yu mlangoni, mpendwa. Ujumbe huu ambao Bwana ameruhusu tujifunze ni ujumbe uliotumwa kutoka mbinguni, ambao tumeona kwamba utachochea hasira na chuki kwa makanisa ambayo hayampendi Mwokozi, yanayotamani Kristo aendelee kubakia huko huko mbali. Nasikiliza, Mungu hatatoa ishara zingine. Ikiwa tumeshindwa kuona ishara hizi anazoziruhusu zitokee, kwamba kuonesha kwamba Kristo anakaribia, ishara hizi ambazo zinatokea leo kuonesha kabisa tukio lile zito liko mbele yetu. Tukiendelea kulala, Mungu hatatoa njia nyingine. Ndio maana Yesu kilio chake cha mwisho alisema, "Hey Yerusalemu, Yerusalemu, ni mara ngapi nimetaka kukusanya kama vile kuku atakavyokukusanya vifaranga wake, hamkutaka." Yaani Mungu akitumia njia zote kutuokoa, tukikataa, hatatumia njia zingine. Tunashuhudia miungano ya makanisa leo, madhehebu yanaungana, lakini watu hawajali, na wengine wanahisi madhehebu hayajaungana. Leo hata Wasabato wanadhani dhehebu halijaungana. Sikiliza mpendwa, madhehebu yalishaungana muda sana. Tunachokisubiria tu ni kutiwa pumzi kwa sanamu ya mnyama. Kwa hiyo tunapaswa kujiweka tayari kufanya maandalizi yanayohitajika. Tukiendelea kupuuza maonyo muhimu, wapendwa, tutakuja kutubu kama Akani. Utasoma kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 516. Inaweka wazi kabisa wale ambao wanakwenda kwenye jaribu wakati wa taabu pasipo kujiandaa watatubu kwa maneno ya uchungu kama alivyofanya Akani, pasipo kuokolewa, kama Esau wa zamani hakuokolewa. Kwa hiyo mpendwa, usitegemee kwamba Mungu atatumia njia nyingine. Leo watu mbona wanaosema hivyo watu wamechanganyikiwa. Pambano Kuu tumejifunza ile 266 Inasema kabisa ni kwa hao wamtazamiao Bwana kwamba atarudi mara ya pili. Ujumbe wa kuja kwa Kristo mara ya pili haukukabidhiwa kwa viongozi wa dini wa watu. Mungu atawatumia watu wa kawaida, kwa sababu viongozi tumejifunza, wachungaji wengi hawataki kunyenyekezwa, viburi, hawataki kusikiliza. 378. Mungu anatenda kazi na wale ambao wapo tayari kutii na wapo tayari kusikia na kutii sauti yake pale wanapohiari kuzungumza ukweli unaohitajika. Mungu hatatumia watu ambao hawataki, wanataka kutumia kanuni zao za kisiolojia za kipagani. Mungu hatatumia. Kwa hiyo Mungu atafanya kazi na watu wa kawaida. Wewe naangalia sema kile ni kitoto kinazungumza nini? Sikiliza hicho hicho kitoto. Mungu atafanya kazi na wale ambao wapo tayari kusikiliza ukweli, wapo tayari kuzungumza ukweli, hata kama wapo, haijalishi umri. Mkumbuke Yeremia alikuwa na miaka mingapi? Kumbuka yule binti aliyemuongoza Naamani kwenda kwa nabii Elisha alikuwa na miaka mingapi? Kumbuka Ellen anaanza kazi alikuwa na miaka mingapi? Watu watakapokataa ujumbe, Mungu atatumia. Yesu alisema nyinyi mkinyamaza hata mawe yatazungumza, na hata wote wakinyamaza mawe yataongea kweli, kwani punda hakuongea? Kwa hiyo tunahitaji kujiweka tayari wapendwa. Dalili hizi zinazoonyeshwa kwamba mwisho umekaribia sio utani. Mwisho unakuja. Mungu atusaidie kujiandaa, Mungu atusaidie kujiweka tayari, Mungu atusaidie kufua mavazi yetu kwenye damu ya mwana kondoo, ili ule mwisho utakapokuja usitukute tukiwa hatupo tayari. Mungu akubariki sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji, na nafurahi kwamba mimi nimebarikiwa sana na ujumbe wa leo, na naamini kwamba pia Bwana itakuwa hivyo kwako. Basi tunapoenda kufunga somo letu la leo, niwakaribishe wapendwa, tupige magoti kwa ajili ya kuomba. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie juu mbinguni, wewe ambaye unatupenda, wewe ambaye unatujali, hata ukatupatia ujumbe huu wa thamani sana kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu, jina lako litukuzwe. Tunakusihi Baba utusaidie. Ujumbe huu ambao umetupatia ni ujumbe ulioyeyusha mioyo yetu. Tusaidie Baba, tujiweke tayari. Msaidie msikilizaji ambaye anatamani kweli kufanya matengenezo hasa kitabia na mtindo mzima wa maisha. Kuna wengine wanatamani kutoka kwenye miji miovu, lakini wengine wanashindwa kwa sababu ya changamoto za kiuchumi. Bwana, tunakabidhi wote hao mikononi mwako. Tunaomba Yesu ambaye umekufa kwa ajili ya maisha yetu, tunaamini umeahidi kutuokoa katika wakati kama huu, nasi tunakutumaini wewe na tunakutegemea tu, tukiamini ya kuwa utatuokoa na kila aina ya hila za huyu mwovu Ibilisi, kwa kuwa umeahidi kutuokoa kila wakati tunapokuita Baba. Asante kwa kuwa wewe ni mwema na utakuwa pamoja nasi kwa vipindi vitakavyoendelea, kwa kuwa tumeomba kupitia jina la Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina.
Je, mlinzi ukutani wa mji wa Zayuni, habari zake usiku, asubuhi karibu. Kuna Nyimbo